Yaliyopita kwenye Tapeli Msomi.
We, koma wewe. Koma, ishia hapo hapo. Anitafuta mimi ndo nimeua hapo.
Sura yenyewe inaonekana ya kuua hiyo, sura inaonekana ya kuua.
Anitafuta mimi ndo ana nini? Wewe koma wewe, ishia hapo hapo. Alafu sikiliza nikwambie. Chana ya mambo. Hebu nipe habari zingine, unasemaje?
Yaani yule ni chizi wa mtaa, yaani bora mimi mdogo wangu. Mimi niamini mimi. Sio yule kunguru mmoja yani ambaye haeleweki. Kwanza yule atakufundisha tabia mbaya mdogo wangu, wewe bado unasoma. Hivi kwanza unajua wewe ni mwanafunzi kwanza. Kwanza yule mtu mzima wewe unatembea naye wa nini?
Unajikuta baadhi ya sechali yangu na mvua mama mtu. Achalia geto unazingua. Unajikuta baadhi unamvua mama mtu ase.
Tulia basi brother, brother.
Mama mtu tia nanga.
Mwonekano wako na tabia havifanani, havifanani. Unasababisha watu wanauana, yote sababu yako. Ameshatapeli mpaka wazazi wake, huyu mwana analana. Tena ametapeli mpaka rafiki zake, majirani wanalia. Umesababisha watu wachukiane.
Dazu huyo.
Niambie mdogo wangu.
Karibu.
Asante. Asante mdogo wangu. Upo?
Nipo.
Niambie.
Mimi nipo hapa nimepoa.
Nini shida? Umepoa hivi?
Hamna. Niko na chiki zangu movie hapo sijui.
Nani?
Hai, karibu.
Hujambo?
Hebu shika.
Unaendelea?
Safi kabisa.
Uko poa? Kweli?
Karibu.
Nimekuja.
Sawa. Chumba cha kubadilisha nguo kipo kule.
Wapi?
Ndio nikuonyeshe.
Usijali, tutaenda tu. Una haraka hivi?
Hamna. Si mgeni njoo jamani, mwenyeji poa.
Hujapenda mimi kuja.
Hamna. Sasa kwa nini dada nisipende?
Mimi nitajuaje?
Hamna.
Mimi na wewe tena. Hey.
Karibu.
Haya, asante. Na mkofi wako mzuri nakwambia.
Kabisa yani.
Hey, yaani umekukaa hadi raha. Uko busy tuna simu.
Hey. Kiingia zako TikTok hapo mambo safi.
Burudani. Una baya mdogo wangu.
Karibu.
Haya mami. Asante. Haya, mimi ndo nimekuja hapa.
Sawa, mkapike sasa tule.
Wewe naye mpaka sasa hivi hujala?
Amna, mimi nilichukua zangu chips hapo nimekula nikakusubiri tuje tupike.
Mambo yako hayo.
Sasa sio shida zangu.
Huwezi. Haya, hamna shida.
Lakini ya Fatuma alikuja.
Nini?
Ya Fatuma.
Fatuma kaja hapa? He, kakwambia nini?
Alikuja tu kunisalimia.
Hajasema chochote? Muongo wewe unaniongopea. Macho yako hayo nayaona.
Amna.
Aliniambia basi kakwambia nini?
Aliniambia tu weekend. Yaani atanitoa out hivyo tu.
Fatuma huyo akutoa out? Nayemjua mimi?
Eh.
Makubwa. Hivyo tu.
Hamna kingine.
Muongo wewe.
Kweli.
Itakuwa kuna vitu kakwambia.
Sasa vitu gani dada?
Muongo mdogo wangu, mimi nakujua. Kakwambia, hutaki tu kuniambia. Ana hela gani yule? Kutwa mikopo nakwambia. Hana hata shilingi 100. Hiyo out anaitolea wapi?
Nimekumbuka. Afa ameniomba 50,000.
Makubwa. Ukawa umempa?
Hamna, nikamwambia afuate kesho asubuhi.
Usimpe nikwambie. Ana mideni chungu nzima nakwambia.
Ndio aliniambia anaenda kulipa vikoba.
Yaani hivi, ana mideni hiyo. Hey, yaani nyumbani akai akakutulia. Muda wote anakimbizana na madeni tu.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Usimpe shogangu. Yaani hapo ukimpa ndio utakuwa kahamia nakwambia. Yule hana hata shilingi 100. Hiyo out anaitolea wapi?
Sawa.
Maskini kama mimi.
Sawa, tuachane na hivyo sasa.
Na ule wako sio msikilize.
Usijali dada.
Mimi nipo hapa. Yaani chochote utakachokitaka.
Taona majibu hayo.
Usijali.
Sawa, sasa twende tukapike, alafu nikuonyeshe chumba chako.
Niambie. Hamna shida. Twende, mimi tena kupika. We, hey, yani hatari.
Ndio mambo yako.
Nakwambia kila siku utakuwa unaniambia dada njoo nipikie.
Haina shida.
Haya twende mdogo wangu.
Sawa dada.
Shuka shuka babu, shuka. Vipi baba? Wewe. Nye.
Hello? Ndio afande. Sawa sawa. Sasa wakati nakuja kwenye ile nyumba iliyohusika na matukio ya mauaji, nikakutana na vijana watatu wakitokea katika nyumba hiyo, ila niliona wana mabegi wakawa wanakimbia. Nikawasimamisha, lakini hawakusimama, wakaendelea kukimbia. Nilipoendelea kusogea katika nyumba hii, mlango nikaukuta wazi, alafu mlangoni kukawa kuna madawa ya kulevya. Ndio afande, nimepiga picha kabisa. Nimepiga picha kabisa kama ushahidi. Sawa sawa. Nitachukua. Nitakuja nayo. Lakini mlango nimeukuta uko wazi. Nimehisi hawa vijana walikuwa wanatoka ndani ya nyumba hii, inawezekana kuna kitu wameiba. Sasa sijaelewa. Huenda labda watakuwa wameiba document. Sasa sijaelewa hadi kuendelea na uchunguzi zaidi, labda ndio tutaweza kujua nini ambacho wamekichukua ndani ya nyumba hii. Ndio afande. Basi sawa. Mimi sitaweza kuingia ndani ya nyumba hii kwa sababu pako wazi. Ngoja tu nichukue madawa haya ya kulevya waliyodondosha hapa vijana hawa, alafu niweze kuja nayo kituoni afande. Basi sawa. Okay.
Mambo gani sasa hayo? Mambo gani nawauliza mpaka sasa hivi nawasubiri hapa, mjui kuwa mimi natafutwa? Mmefika wapi mpaka sasa hivi nawatafuta aisee? Niwe kunikalisha hapa muda wote huu. Mnajua kuwa natafutwa? Kilichofanya jana tusikutane ni nini sasa? Oya, acheni upumbavu mwanangu. Natafutwa mjue. Chapu mzigo. Wapi tena? Oya kikofia. Mwambie Igo. Natumia pesa ujue. Hiyo kazi nawapa pesa. Dakika moja. Dakika moja tunakutana hapa. Mmekagua document ndo hizo?
Nisikie usingizi nikalale kwanza.
Wewe. Kwani mlango tuliacha wazi?
Tulifunga.
Wewe, awe. Mungu wangu.
Toba. Wewe.
Wewe Fatuma wewe.
Ndani pako salama kweli? Mungu wangu.
Mungu wangu.
Toba lai. Hebu
Tumeshaibiwa.
njoo, njoo Fatuma.
Fatuma mie jamani.
Wewe Fatuma wewe. Nyumba ya watu tutafanyaje? Mungu wangu.
Toba, toba, tumeibiwa shoga yangu, tumeibiwa, tumeibiwa humu ndani.
Wamebeba.
Ndani pako salama kweli? Hebu ita polisi.
Wewe, hebu ngoja kwanza tuangalie. Wewe ngoja niangalie huko chumbani.
Hebu angalia haraka nyumba ya watu hii. Mama.
Mama, wewe Fatuma wewe. Mungu wangu.
Nini tena usiniambie.
Wamebeba dokumenti zote. Nyumba ya watu. Wewe. We Fatuma wewe. Fatuma. We Fatuma. We Fatuma. Halo? Afande. Njoo hapa nyumbani tumeibiwa. Aya sawa. Wewe. Fatuma. We Fatuma wewe. We Fatuma. We Fatuma. Amka basi.
Nini shida bwana?
Unauliza shida kwani wewe hujui?
Umeshaita polisi?
Nishampigia afande anakuja. Uko sawa lakini?
Tutaenda wapi? Tutaishi wapi jamani ndugu yangu?
Yaani mwambieje?
Tushapata pa kujistiri.
Nyumba ya watu. Achana na hiyo, nyumba ya watu. Hizo dokumenti tunazitoa wapi?
Jamani ndugu yangu vipi? Tushapata pa kujistiri hapa. Tutaenda wapi sisi?
Acha hivyo. Tutafungwa sie.
Au mimi niondoke tu hapa?
Nyumba ya watu hii. Uondoke uende wapi?
Shoga yangu, we ili ni mjumba.
Hey.
Nani kaambia mwizi humu?
We? Unawezaje kukimbia?
Sasa tutafanyaje? Wewe una hela za polisi wewe?
Hey.
Akija hapa kitaka hela.
Unakimbilia wapi? Unakimbilia wapi?
Twende kwanza. Inspector Kevi, tumeibiwa. Ndio maana tumekuita hapa. Tulikuwa tumetoka na rafiki yangu hapa Zuu. Tumeenda zetu huko kwenye mishe za town. Wakati tunarudi tunaangalia mlango tukakuta mlango uko wazi, ambako mimi nilikuwa nimefunga nafungua funguo nayo kwenye pochi. Nikasema sasa nani kaingia? Katika kuingia huku ndani, dadangu Zuu akaingia kule chumbani akakuta dokumenti za muhimu zimebebwa za kwenye hii nyumba.
Yaani zote wamezibeba.
Zote wamezibeba wale wezi. Sasa hatufahamu, afu nyumba hii ni ya watu. Tunaomba tusaidie kwa hilo Inspector. Maana hatuelewi hata tufanye nini. Yaani hatujui kitu chochote.
Zuu,
Abe.
inavyoonekana nyumba hii hamko makini sana.
Kwa nini?
Nashangaa matukio mengi yanatokea ndani ya nyumba. Kuna mauaji mara mbili yametokea ndani ya nyumba. Bado na wizi tena umetokea ndani ya nyumba. Lakini wakati nafika maeneo haya niliwaona vijana watatu wakitokea ndani ya hii nyumba wakiwa na mabegi mawili. Nilijaribu kuwasemesha, hawakutaka kusimama na wakaendelea kukimbia. Na kwa jinsi mnavyosema mmekuta mmeibiwa, yawezekana wakawa ni hao au vijana. Maana nimeingia nikakuta mlango uko wazi vile vile, nikabaki mimi mwenyewe na staajabu, kuna nini hapa? Lakini kwa baadaye sikutaka kuingia ndani, ikabidi nirudi kwa sababu tayari nilikuwa nishaona vijana wanatokea eneo hili.
Vijana?
Vijana?
Ndiyo,
Kwani afande hao vijana walikuwaje?
hao vijana walikuwa si warefu sana, si wembamba sana, si wanene sana, ni wakati tu, ila walikuwa wanaachana tu kimo. Sisi kama jeshi la polisi, kwa nguvu tulionayo na kwa ushirikiano tulionao, tutawafuatilia hao vijana waliofanya tukio hili na imani tutawapata. Asanteni kwa ushirikiano wenu. Tutakapohitaji mwe pamoja kuonyesha ushirikiano, sawa?
Sawa Inspector, karibu.
Karibu.
Basi sawa.
Asante. Ngoja nifanye haraka, shoga yangu ananisubiria huko sije nikamuka.
Nakimbiza.
Toka, toka, toka nje, nakwambia utoke, toka!
Nakimbizwa.
Toka, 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 toka. Toka, toka.
Dogo unaleta dharau. Unaleta dharau, eh?
Nisikilize mwanangu, nisikilize sasa.
Tulia.
Nisikilize. Sasa mbona kama hivyo?
Dogo unanikimbia, eh?
Sasa unisikilize.
Tulia.
Haya, karibuni.
Asante, tumekuona. Hivi sipitagi na jambo kama unavyonijua.
Nipo. Wewe naye umbea au unakusumbua wewe?
Bana, embu achana nayo. Fatuma yuko?
Haya, sema. Fatuma. Na Fatuma mwenyewe ana mambo mengi hata hayupo.
Kaenda
Fatuma bana hayupo. Kwanza yule sasa hivi akitoka asubuhi ile arudi jioni. Yaani sio jioni tu, usiku wa manane kabisa.
Eti jioni.
Haja yani kutwa na wanaume.
sema kweli. Mbona na mtihani shogangu?
Yaani basi nimekuwa mimi ndo kulinda hii nyumba, sina jinsi.
Hivi Fatuma hajaachaga tu mambo yake
Ache wapi? Ndo kwanza kayazidisha sasa hivi.
ya kawaida. Akaendelea tutamtafutia matumizi au?
We, hii nyumba ya watu kumbuka. Nyumba yenyewe ina kesi hii. Hamjui? Mnajua vizuri, basi tu mnajitoa ufahamu na nyinyi.
Tunajua shogangu.
Ah, kwanza subirini kwanza, tuachane na hayo. Mbona hata mlipokuja mnisaidie jambo.
Jambo gani hilo shogangu?
Si mnajua kabisa hapa yalitokea mauaji kwenye hii nyumba. Kwa hiyo kuna mpelelezi huyo. Kwa nataka mnisaidie kitu hicho kimoja.
Kitu gani hicho shogangu?
Najua mnaweza, mko kwa mapisi.
Sasa si ndio useme jamani.
Nasema na Yesu ukae utulie. Turonga na kaa
Na shauku.
Ndio tuambie shogangu.
utulie. Yule mpelelezi bana, si anafanya upelelezi amkamate yule mhalifu. Sasa mimi kuna kitu nataka mnisaidie. Kitu hicho kimoja. Kati yenu nyie mjichague mmoja wapo. Tufanye dili moja.
Dili gani hilo shogangu?
Yule aliyefanya uhalifu yule tunataka tumtege kwa kupitia mwanamke. Kwa nahisi nyinyi mtanisaidia. Yaani mtanifaa sana kwenye hili.
Yaani kumpiga au
Mnaona? Achana kumpiga wewe, mbona unaweza kumpiga bana? Yaani umteke kimahaba, kimapenzi akuelewe.
mimi kafikiri ngumi hapo sawa.
Achana na ngumi bana. Kwa ndo hivyo. Kwa mjichague wewe huyu hapa. Tunapanga dili hapa. Hiyo moja. Unaonaje?
Mimi naona unipe hiyo kazi mimi.
Huyu hapo.
Hapo shogangu.
Ila mimi labda kwenye ngumi hapo sawa, ila huyo hapo sawa.
Ah.
Yaani naikamilisha
Huko kwenye ngumi naona we, mnafanya hivi. Mimi hiyo kazi nakupa wewe Masa. Nakupa wewe.
Ah.
Mimi nakuaminia kweli kabisa. Nakuaminia usiniangushe.
Ungemwambia huyo kwa
Ah, huyu ana kazi nyingine nataka nimpe. Achana naye. Kwa fanya basi hivyo kweli eti.
ni anapatikana wapi? Au na wewe hujui?
Yaani si ndio tunafanya sasa mikakati, tunapangilia, yani hivyo tunampatapataje ili aingie kwenye mstari. Wewe tena.
Mzee, kijana, mdogo au
Si unajua bado hatujajua yani yukoje yukoje. Si unajua ndio upelelezi unaanza.
kumbe.
Kwa wewe naona yani utaweza hiyo kazi kabisa.
Naona kama umenipa mtihani mgumu.
Wewe mtihani wapi naye rafiki yangu unakuwa hivyo? Ushasahau mambo yako yale ya shule.
Ila sawa sawa sawa, haina shida. Najiaminia.
Hapo sasa ndo nini? Kabisa. Kwa ndo.
Halo. Ah, milioni 10 nakutumia sasa hivi. Ah, sawa. Ngoja kidogo. Sasa unasikia dadangu? Hapa mimi nilikuwa na shida hii. Moja, nilikuwa natafuta mchumba. Sasa dadangu akasema kuna rafiki yangu. Kuna rafiki yangu yupo vizuri. Na ni kweli mtoto. Ah, mtoto mnyoka. Nishapiga simu.
Bana wewe hebu usipokee kwanza hiyo simu, subiri.
Ah, ni Dangote. Chana naye. Sasa unasikia? Kusema kweli mimi nimeshakuelewa. Sasa mimi nataka uwe na mimi nikubadilishie maisha. Usinione hivi. Mimi na hela. Ai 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 ai. Mimi na hela sana. Hawa kina Modeo ja. Tunakaa meza hii.
Moja baba.
Sasa wewe ndio uchague sasa. Unachagua hela au unachagua mapenzi?
Hebu tuende kwenye pointi ulichoniitia, yani unataka tufanye biashara na mimi au? Maana sikuelewi, unazunguka mara hii mara hii, sikuelewi.
Biashara? Mimi nataka uwe na mahusiano na mimi. Sasa biashara hapo, biashara inaingiaje biashara?
Ah, kumbe unataka mahusiano na mimi. Ungesema sasa wewe muda wote babangu najizungusha tu za huu mtu ndo nini sasa? Ungesema mtoto wa kiume. Sio kwamba unarukaruka maneno. Kumbe.
Ah, kumbe. Ndio hivyo.
Dogo, si nimekuambia kabisa milioni 10 na kutumia. Shida nini? Acha ufaka basi babu. Vijana anasumbua sana.
Sawa, nimekuelewa. Wewe unataka mahusiano na mimi?
Ndio.
Ndio eh? Basi. Mwenzako nilikuwa na kishida.
Nilikuwa najua. Hii nilijua mapema.
Sasa mbona bado hata hujauliza shida gani?
Hapa nilijua. Simu zangu zimeshaniponza. Shida. Kweli.
Kwa hiyo mwenzako nilikuwa na shida hapa kama 50,000 hivi.
Tayari. Umesema?
Mwenzako hapa hivi nilikuwa na kishida cha 50,000. Achana na huyo kwanza anayeomba milioni sijui milioni ngapi, lakini mimi 50,000 tu inanitosha.
Shingapi?
50,000 tu kakangu.
Naenda na natuma SMS. Kumbe songesha unanikumbusha deni lao la Bukujero.
Eh?
Eh? Ah. Dogo nichanganya huyo milioni 10. Anachanganya sana kila mtu anatuma SMS.
Achana na huyo bana. Mimi nishakwambia yani hapa nina shida 50,000 yani ukinipa tu hiyo 50,000 hiyo mambo yote shwari yani. Au unaonaje?
50,000.
50,000 tu.
50,000. Hela ndogo sana hiyo.
Ndogo eh. Achana na huyo anayesema sijui milioni ngapi yani kama vile ameiweka. Ni 50,000 tu yani.
Ah. Najua mimi sipendi kuomba hela ndogo ndogo. Kama unanijaribu hivi.
Hamna bana, mimi hata sijaribu lakini tu nilikuwa na shida tu ya hiyo hela. Mbona kaa kubwa sana yani kwangu mimi naona kubwa sana yani.
Ah, hiyo ndio wizi, wizi kabisa. Wizi. Sasa 50,000. Sawa. Hapa kesh hapa sina. Kwa hiyo hapa inatakiwa niende nyumbani nikachukue hiyo 50,000 kuletee.
Chefu.
Kwa sababu kuna mzigo niliuagiza.
Hai.
Au nida unayo?
Yaani eti umetoka huko ulikotoka eti uende ukamtongoze Masa. Eti ujidai sijui mara mtu anaomba sijui milioni ngapi. Kumbe mwanaume mwenyewe hovyo, hebu kwenda kwa kwanza siona hata namba yako. Muone huko chefu.
Unadhani mimi mwenyewe nilikupenda? Nilitaka nipiga mara moja nikatembea. Jenga nini? Mwanamke gani kwanza? Katika mwanamke yupo hivi. Kama anakwepa teke nyuma una. Shenzi.
Niambie shoga yangu. Ile mishe vipi?
Umekucha.
Umekuja nini na wewe na ushaanza?
Hata kuniacha tu nipumzika hamna, ushaanza kuniingizia mambo ya
Hapa hamna kupumzika. Achana nayo. Niambie.
nilipofikia sio pabaya. Pazuri tu.
Kwa ushamjua?
Ngoja sasa nikumbuke kwenye akili yangu kama nimeshamjua au la.
Mimi naona kichwa chako utafikiria kina mende bana.
Haya bana, sawa. Nimeshamjua, katika upelelezi wangu sijui nimeambiwa kijana anaitwa nani? Mr. Zoo.
Mr. Zoom.
Ndio hivyo. Kwa ndo nilipofikia hapo.
Kwa hiyo jina tu umegundua jina tu.
Sasa kwa hiyo nini? Kwake sijapafahamu. Ulikuwa unataka nipafahamu na kwake au?
Elezea vizuri au kazi inakushinda.
Haijanishinda lakini.
Ila ni kitu gani?
Sema kama kazi imekushinda tukusaidia shoga yangu.
Shobo tu.
Upo.
Hebu acheni.
Sio shobo.
Mnazuzana nini?
Tatizo nataka kwenda kumuona.
Hatuzozani.
Mbaya sio hata mzuri, muone huko.
Wewe.
Kwani mimi nafuata uzuri?
Subiri. Huyu kasemaje? Kamfahamu jina. Kamwona vipi? Kama ni handsome au mzee? Au ndo tayari?
Nimemjua jina.
Haya, ulikutana na kitu gani sasa?
Sasa wewe mwenyewe unaona hapo hilo jina Mr. Zoo. Inaonekana hata sura yake ni nzuri kama Mr.
Wacha wewe. Hebu
Zoo. Nimekutana na huyo mkaka bonge la Samboi, lakini sasa sijui fyantu sijui vipi hata yani sijamuelewa, yani sijamsoma.
wacha wewe.
Si unajua tena?
Kama kawaida yako.
Umedata mwenyewe shoga yangu.
Sio kwamba nimedata, nisikilize na wewe shobo acha.
Hey!
Yaani ni hivi nakwambia. Mkaka si yupo kwenye bonge la gari.
Wacha wewe.
Nikamkuta sapo. Mtoto wa kike si nikajilegeza.
Kama kawaida yako.
Nafikiri mtu sijui ana mihela zake nakwambia, mara sijui laki ngapi, mara sijui milioni ngapi.
Kumbe
Nikasema hapa hapa, yani marafiki zangu ni kwa kuta huko tumetajirika.
kwa shoga usiniambie. Umempiga hela.
Nipige hela, nenda kampige. Hey.
Sikasema ana hela huyu. Tena yuko kwenye gari kabisa.
Nakwambiaje? Jamani, ngoja niwaambie. Kuna vijana wengine jamani.
We subiri.
Kwani ana hela sasa?
Yaani ni anadaiwa. Mara sijui hapo hapo alikuwa ananiambia kuna mtu fulani hivi subiri sijui amenipigia ananiambia kwamba ananiomba sijui milioni ngapi. Mara si katumia message sijui nani anadai 1500. Nikasema
Bora ulipatikana.
aise jamani.
Pole yako shoga yangu.
Aliniacha hoi. Nakwambia mtoto wa kiume maneno kede kede. Kumbe hovyo ufuzi tupu.
Ukasema hapa ndo nimepata, kumbe hamna lolote.
Yeye nakwambia nimekereka. Mi yani si nikazania yani hivi.
Hey.
Sasa hapa naenda kualingisheni nimepata bonge la samboi na lina hela.
Pole.
Kumbe
Au ndio huyo aliyokufanya mpaka ukaachana na ile safari?
Ipi?
Ndio maana nimekwambia huyu kaendekeza mapenzi.
Unaona Huyu.
Sio hivyo serious. Mimi naambieni ukweli yani hivi kazi yenu nitaifanya kama ilivyo.
Hivyo kazi utafanya kweli?
Huyu hamna huyu.
Sitafanya.
Nitakulamba makofi unanijua.
Makofi tena. Makofi na
Kama uwezi bora ukasema kabisa Dazumi siwezi.
naiweza.
Dazu, hebu nipe hiyo kazi mimi nitaifanya shoga yangu.
Na nakwambiaje wewe subiri.
Na wewe umalaya tu unamtaka, sema unamtaka.
Umalaya nini?
We ugomvi huko? We usinitibue.
Kwanza mama mwenye nyumba hapa nilipo njaa inaniuma kinoma, yani hamna hata ugali humo ndani. Maana nimetembea mpaka njaa inaanza kuuma, viatu vyenyewe vimeisha.
Kutoka kwako kote huko.
Ehe, ni jambo la msingi hata mimi pia nitaka niulize.
Na we naye umo.
Mama njaa inauma, kazi yenyewe umenipa, kazi yenyewe umenipa hata shilingi 100 hamna mama maokoto.
Mabinti wazima mnalia njaa. We binti wewe, binti wewe, jiheshimu.
Basi ugali basi.
Jiheshimu.
Njaa inauma.
Sio shida yangu kula mimi. Kula tu.
Yajayo kwenye Tapeli Msomi.
Kutokana na zawadi yenyewe.
Lazima uipende, nimekuandalia kwa ajili yako na nimenunua gharama sana hii zawadi.
Wow, changamka basi.
Na Aisha, sawa? Tutaenjoy eh?
Ndio.
Nyonga mkaliaini. Ah. Onesha mtoto, onesha mtoto.
Mimi na njaa, jana sikula.
Onesha.
Kwanza jana sikula mimi.
Ah. Onesha uno la uzazi hilo. Nataka watoto mapacha mganga leo. Hii unakunywa leo hiyo kitu. Kitu yako safi.
Hata mimi
Onesha, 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 onesha. Ah. Tulia mganga. Wewe ni mganga, tulia.
Kumbe tapeli, tapeli we. Kumbe tapeli, una huruma we. Kumbe tapeli, tapeli we. Kumbe tapeli, una huruma we. Tapeli, unadhurumu mpaka mtu mwenye matatizo. Tapeli wewe, vile unavyoonekana, yani ulivyo sumati, mtu hawezi fikiria. Ukivaa lako koti na kwenda ni kishati, una gemu unafukuzia. Kumbe tapeli la matapeli. Tapeli, Tapeli,